Hapo tayari nishampa msichana mimba. Kuna wakati unakuwa tuna ziki kubwa sana watoto wa mtaani. Sikuweza kutamani maisha ambayo nimeishi mimi, mtoto wangu haji hayaishi hayo. Robo tatu ya maisha yangu yote nimeishi mtaani. Na rafiki yangu yeye ameuza figo yake moja na sasa hivi ni marehemu. Kuna wakati nilitamani kuuza figo yani nilitamani kuuza figo baada ya kukutana na rafiki yangu, yeye ameuza figo yake moja na sasa hivi ni marehemu. Yani inamshukuru Mungu sijauza figo. Yani sitamani hata wewe uuze figo yako tena. Ilikuwa ni kipindi cha ziki mtaani. Kuna kipindi ambacho kuna wakati unakuwa tuna ziki kubwa sana watoto wa mtaani. Unaweza ukaomba asubuhi mpaka jioni usipate shilingi 100, usipate shilingi 50. Sasa mimi kipindi hicho tayari nishakuwa kijana na nina umri wa miaka 18, bado ninaombaomba, ninaosha magari ndio, lakini sipati pesa. Kwa hiyo na hapo hapo tayari nishampa msichana mimba. Nikawa nafikiria mimi kwa maisha niliyoishi mimi niliona maisha gumu sana, hivyo sikuweza kutamani maisha ambayo nimeishi mimi mtoto wangu haji hayaishi hayo. Niliogopa kumwambia yule msichana aende kutoa ile mimba, kwa sababu niliona ile atakapoenda kutoa mimba la ataweza ile kufa yeye, hivyo tutaweza kupoteza watu wawili. Sito niliingia ujasiri baada ya kuweza kukutana rafiki yangu ana kigari, afu aliweza kunipa simu aniambia kuwa mimi nimeuza figo, leo ninaishi hivi. Unaona, wewe kwa sababu uvuti sigara, uvuti madawa yote ya kulevya, utumie figo yako itakuwa ni nzuri. Sasa mimi ninakupa hii namba na hii hapa simu hii hapa, kauze figo yako, nitakupigia utauza figo. Hivyo mimi pia niliingia ushawishi wa kuuza figo. Kipindi hicho sijui figo ni nini, shughuli ya figo hasa ni nini, na zidi ya yote nilikuwa sijui yo figo yenyewe inaishi wapi. So kubwa ni lile tu aliweza kuniambia kuwa mimi figo yangu mimi na figo na figo yangu mimi ni nzuri. Nilipoona sasa rafiki yangu anachelewa, ndipo sasa siku hiyo mimi niliamka asubuhi nikashika ile simu, nilianza sasa ile pale nafikiria kichwani tu namba yoyote tu naandika, nikitoka bibu tu ikiita ninakata simu haraka haraka, naandika SMS, mimi James Yuster nauza figo yangu, figo yangu ni nzuri sana. Hivyo zile SMS niliandika kwa watu wengi sana. Jioni sasa nikaanza kupokea simu kuwa ninahitajika ile, kuna mtu aliweza kujitokeza, yeye akijifanya ni mnunuzi, aliweza kunitumia pesa kidogo, ndipo alipoweza kuniambia kuwa nizime simu, mtu yote akinipigia.
Ndipo alipojitokeza mtu mmoja kati ya wengi aliowatumia ujumbe wa kuuza figo na kumtumia kiasi kidogo cha pesa kama ambavyo watu hutanguliza advance kwenye biashara, na kumtaka asiendelee kutuma ujumbe huo kwa watu wengine na kuhitaji wakutane siku inayofuata. Basi baada ya kukutana, kumbe huyo jamaa hakuwa na nia ya kununua figo, bali alikuwa Msamaria aliyejitokeza kumsaidia na kumpatia elimu juu ya umuhimu wa figo katika mwili wa binadamu. Na hivyo ndivyo ambavyo James alinusurika kuiuza figo yake kwa ugumu wa maisha.